Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumekuja Tabata Segerea kwenye mtaa wa Midizini. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ludolf M. Lucas aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambapo tukio hili limesikitisha watu wengi, ambapo inadaiwa akiwa anatoka kazini kwake alikutana na watu na wakamfananisha na mwizi na kuanza kumpiga mpaka umauti. Limekaaje tukio hili? Hebu kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Zakaria Master Gamondi kwenye kamera.
Kwanza mimi Alex naongea kama meneja kwenye mgawa wa Kazimoto Park. Kilichotokea mpaka kupelekea umauti wake ni kipigo kutoka kwa wananchi, wakisema kwamba DJ wetu Bullet 47 alikuwa ni mwizi na alitoka kuiba. Na historia ambayo tunaisikia na haina uhakika, kwa sababu hata mashuhuda wa lile eneo, mimi nilienda kwenye hilo tukio, wengi wa mashuhuda pale wanasema hakuiba, na hata hivyo vitu ambavyo vingekuwa kama ushahidi havikuonekana, havikuwepo. Kwa hiyo wamempiga mtu wetu ambaye sisi tunaamini hakuwa na hatia.
Na ni muda gani wa mwisho kukutana naye na alikuwa kwenye mazingira gani?
Bwana DJ Ijumaa tulikuwa naye. Mimi mwenyewe kanipigia ngoma ambazo nilienda kumuomba wakati tunakaribia kufunga majira saa 5. Tumecheza sana. Kwa hiyo mara ya mwisho mimi kuona naye ni majira ya saa 5 kuelekea saa 6, muda ambao tunafunga ili tuweze kutoka ofisini. Usiku wa Ijumaa.
Na tukio lilitokea muda gani?
Tukio limetokea kuanzia majira ya saa 10 alfajiri kuelekea saa 11. Ijumaa wakati ametoka hapa alikuwa kidogo ashakunywa, ashatumia bia. Alivyotoka hapa akaenda The Voice, hiyo pub mpya hapo. Kule alitoka kama majira ya saa 10 kuelekea nyumbani. Alifika nyumbani, majirani na mashuhuda wanasema alikuwa amelewa sana. Hata waliokuwa nao kule The Voice wanasema alikuwa amelewa sana. Umeona? Sasa alivyofika nyumbani alikuwa hajiwezi pia. Kwa hiyo alikaa kwenye corridor kuelekea ndani kwake, lakini palikuwa ni mbali kidogo kwa sababu nyumba ya wapangaji na vyumba vingi, wapangaji wengi. Kwa hiyo kuna wapangaji wenzao walimsaidia kumfikisha mpaka kwenye mlango wa chumba chake. Then akatoka, kaingia ndani kabadili, akatoka. Alitoka na boxer hizi zetu za kisasa ambazo ni kama pencils hizi. Sasa alivyotoka akabaki nje kwenye kile corridor. Sasa kuna kamba kamba. Aliinuka jikongoje, bahati mbaya akashika kamba. Ile kamba wale wapangaji ambao walimsaidia ilikuwa imefungwa kwenye dirisha la chumba chao. Kwa hiyo wakasuka nini tena? Na kuangalia akamwona Bullet. Ye kwa maneno yao wanasema alitoka kama anakimbia, lakini alikuwa amelewa. Kwa hiyo alivyotoka alienda eneo ambapo huwa ananunua sigara. Kumbuka alikuwa amelewa. Kwa hiyo alienda kupata pia sigara pengine kwa ajili ya masuala ya aloso. Mimi sio mtumiaji, sielewi inakuwaje. Kwa hiyo huko alikoenda ndiko ambako alianza kupigwa. Alikutana na kundi la watu huko wananchi ambao wanampiga mwizi ambaye amemkamata na viti, na ni mwizi kweli, maana wanasema washa kumuona hata kwenye CCTV camera. Kwa hiyo alivyokutwa, alivyoona kwenye mazingira yale, wakamuunganisha, akajua huyu naye ni mwizi. Lakini walimuuliza, vipi, mbona huko kwenye maeneo yao muda huu? Akasema, mimi nipo nafanya zangu mazoezi. Akawa anajinyosha nyosha, lakini watu hawakumwamini. Wakamuunganisha kwenye tukio, wakampiga. Yeye akasema mimi sio mwizi. Jamaa yetu alikuwa juu kujielezea of course. Na najua pia mtu ashalewa, pengine aliongea lugha mbaya sisi hatujui. Kwa hiyo wakampiga, akaambia mimi naishi hapo. Na wale watu wanamtambua pia. Mimi nilivyofika pale, ambao wanasema wanasadikika kama wamempiga zaidi ni watu ambao wanamtambua. Kuna mkaka mmoja ndo alipokuwa anaenda kununua mahitaji yake dukani. Umeona? Lakini pia kibaya kaka. Sawa. Kwa hiyo
Kibaya ni nini?
kuna mkaka ambaye alikuwa na vazi la kijeshi pale. Wakati hayo mapigo yanaendelea pale, naye alikuwepo pale. Mimi nimefika pale, nilijaribu kutaka kumsaidia jamaa wangu, kwa sababu mimi nilipewa tu taarifa na jirani yetu hapa ofisini. Nimefika pale ili nimsaidie. Kwanza nilikuwa nimepatwa na butwaa. Lakini sasa sielewi nafanyaje. Sasa sisi hapa Kazimoto tuko managers wawili. Mimi kama msaidizi na kuna mwenzangu wa kike ndo kama mkubwa wangu.
Wakati naenda kwenye eneo la tukio, nilipita eneo ambapo mwenzangu anaishi. Kamuona naye ndo anapewa taarifa. Kwa hiyo yupo katika hali ya kutaharuki, anajiandaa afike eneo la tukio. Nimefika kwanza kumpigia simu alikuwa ni yeye. Naomba uje na usafiri. Umeona? Uje na gari tumpeleke hospitali.
Kwa hiyo ulifika kati bado hajakata roho.
Mimi nimefika pale hajakata roho kaka, anapumua. Lakini sasa sijui pia kama tungempata muda ule, kama angekuwa salama ama la asingekuwa salama kwa namna ya kipigo ambacho alikuwa amekipata. Sasa nimefika pale mtu hajiwezi kabisa, lakini anapumua. Yaani hajiwezi, hawezi kufanya chochote. Mimi moment ambayo niliona yeye kazungumza ni moja, na kuna muda kidogo alijaribu kama kuinuka. Neno lake la mwisho ilikuwa ni kuomba maji. Na akamuita pia jamaa yake. Muda huo mdomo haueleweki, yani wamempiga, amemkatakata nywele yani. Hai, ilikuwa mbaya sana.
Ulimfikia kwa maana ya kuona na kumueleza chochote,
Of course yes, kutaka hata kuongea naye. Nilichokuwa nakiwaza cha haraka ni namna ya kumsaidia yeye. Ndio maana sana mwenzangu aje na usafiri ili tuweze kumsaidia. Lakini wakati nahangaika ili kuweza kupata usafiri tumsaidie, kuna majirani ambao walikuwa wananiambia sisi tushatoa taarifa stakishari, na hapo uwezi wewe kutoka naye huyu, huwezi kufanya lolote, akikufia njiani hiyo ni kesi kwako. Umeona? Sasa nikawaza basi kama ni kesi, nikaenda kuongea na huyu ambaye nasema kwamba ni mwanajeshi alikuwa pale. Palikuwa pia na mjumbe wa nyumba 10 hapo. Umeona? Wao ndo kama walikuwa pembeni pia, lakini wao ndo kama kwa jinsi picha niliyoiona pale, wao ndo walikuwa wanaongoza pia yale mapigo na ruhusu. Umeona?
kwa maana ya mjumbe wa nyumba kuu.
Yes, kwa sababu yule mwizi ambaye anasema alishikwa na vitu kabisa kaiba, alikuwa ameachwa pembeni kama umbali kama mita 50 hivi na alipokuwa ndugu yetu sisi Bullet. Yeye alikuwa barabarani, yeye kawekwa kama pembeni kama kwa uwanjani. Kwa hiyo nilivyotaka kumsaidia nilikuja kuzuiwa, huwezi kumfanya lolote na yule mwanajeshi. Wewe unamfanya kama nani? Watu wanamwambia ni meneja. Umesikia kaka? Anamwambia ni meneja kazini kwake. Lakini akawa anaendelea kunibishia, ananikazia. Kwa hiyo sikuweza kufanya lolote. Ilikuja bajaji, hatukufanikiwa kwa sababu tulizuiwa. Tutafanyaje?
Kufanikiwa kumchukua.
Hatukufanikiwa kumchukua.
Na mjumbe alifanya nini? Kwa sababu yeye ni mkuu wa usalama kwenye nyumba 50.
I say, kwa sababu kabla sijaomba kutaka kutoka nani, majirani walikuwa wanasema huwezi kufanya lolote mpaka polisi. Kwa hiyo nilichokiwaza nikaenda kuomba yule mjumbe na huyu kaka mwanajeshi, naomba mniruhusu nimchukue ndugu yangu niende naye stakishari nipate PF3, sawa, nimpeleke hospitali. Wakanizuia. Kwa hiyo hata mjumbe naye hakusapoti lolote ili tuweze kumwokoa yule ndugu.
Baada ya hapo nini kiliendelea? Jeshi la polisi lilifika au alikufika? Na kama lilifika, lilifika kati marehemu Bullet akiwa mzima au bado alikuwa ameshafariki?
Kaka, mimi pale nimefika saa 2 kama dakika 40. Saa 2:30 ndo nimepewa taarifa. Jeshi la polisi nimefika pale naambiwa washapewa taarifa. Lakini pia walivyokuja wanasema walitoka kwenye tukio lingine. Sawa, walikuja pale wao kama saa 4 hivi na dakika kadhaa, kabla hata saa 4:30 walikuwa wamefika pale. Lakini mpaka wao wanafika, sisi tushaita tena usafiri mwingine ulikuja, tukagoma sasa kumchukua, na wao wakaturuhusu huyu mjumbe na yule mwanajeshi mchukueni sasa. Kaambia sasa mnamchukua sasa hivi tu late, mnamuona mwamba ashakata roho, ndo mnaturuhusu sasa tumpeleke wapi wa nini? Sisi hatuwezi kumchukua. Na mimi ndo hatuwezi kumchukua sawa nini? Wakati huko anapumua mmetuzuia. Sasa utu wenu uko wapi? Kwa hiyo niliongea vibaya sana kaka. Kumbuka ni ndugu yetu, sisi naishi naye, tulikuwa tunaishi naye vizuri, alikuwa ni DJ wetu, yani alikuwa ni mmoja wa family, tumeishi naye kama miaka 5 kaka. Kwa miaka 5 sio midogo. Sio midogo kabisa.
Wewe ni manager ambao umehudumu naye kwa muda mrefu, na tabia zake kijana alikuwa ni tabia za namna gani?
Tabia zake kiujumla, of course jamaa tu ni mcheshi, sio mwongeaji sana. Yeye akija kazini lazima aangalie kwanza eneo lake la kazi. Changamoto zote ambazo zilikuwa zinatokea eneo lake la kazi lazima aje kunifuata kama manager. Kaka, kitu fulani pale hakiko sawa, tumtafute fundi wa kurekebisha kitu fulani. Kwa hiyo tabia yake kwetu sisi haikuwa tabia mbaya. Alikuwa sio mtu wa kudoji kuja kazini. Of course eneo la kazi lazima kusimamiana. Sawa? Kuna ule usimamizi ambao sio unamsimamia mfanyakazi ambaye sio mlegevu, sio mtegevu, Ambaye atambui majukumu yake kaka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anatambua majukumu yake, alikuwa ni mtu fresh. Unaona umati wote watu wamekuja kwa sababu ya utu wake, alikuwa anaishije na watu, lakini pia haina tukio ilompata kaka. Umeona? Watu wengi wameguswa na hivyo vitu. Utu, jinsi alivyokuwa anaishi na watu na haina tukio.
Kama uongozi wa baa mmefanya kitu gani kuhakikisha kwamba mnaitetea haki ya marehemu Bullet ambaye alikuwa mfanyakazi wenu?
Of course polisi walikuja ile siku. Wao walivyokuja walichukua, wakati wanamchukua tuliamini wanamchukua kama ndugu yetu ambaye bado yuko hai. Ingaje mwanzoni mimi niliona huyu kakata roho, lakini sasa sikuwa na vipimo vya uthibitisho kwa sababu hapakupita hata dakika 10 kuanzia ile bajaji ilivyokuja mpaka Defender imekuja ile ya mwisho ambayo sasa wao walituruhusu tumchukue. Kwa hiyo walivyokuja pale walimchukua, tukampakia kwenye gari na mimi nikiwepo, tulienda naye hospitali ya karibu Tabata General iko hapa Chama. Tulivyofika pale, of course nilikuwa naye kwenye gari moja wa wenzangu alipiga simu kabisa pale hospitali, alipigia daktari mmoja. Kwa hiyo tulimkuta daktari getini. Tulivyofungua tu geti tukaingia hapo ndani, hata hatukumshusha. Akaja sehemu ambako alikuwa amewekwa kule nyuma, akapima pale akasema huyu mwamba tena hapa hayupo, mshampoteza ndugu yenu. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tukarudi tena eneo la tukio pale ili kupata maelezo. Kwa hiyo polisi walirudi pale, walioji baadhi ya walimoji jirani, walimoji mjumbe, walimoji pia mwanajeshi pale, wakapata maelezo. Kwa hiyo mengine yote mpaka sasa hivi jeshi la polisi ndio ambao tumewachia, lakini sisi tunaendelea tu na utaratibu mwingine wa jinsi gani tunaweza kumpumzisha ndugu yetu.
Marehemu DJ Bullet 47 ameacha mke labda na watoto.
Marehemu bwana ameacha mtoto mmoja, mwanamke ambaye amezaa naye alikuwa aishi naye, hakuwa, kwa hiyo hakuwa na mke. Kwa hiyo ameacha tu mtoto mmoja ambaye yupo anatambulika, ingaje kwa sasa hapa msibani hayupo.
Na je, hapa Dar es Salaam ana ndugu, kwa maana wapo hapa msibani?
Hapa Dar es Salaam yeye ana ndugu, ana dada yake mzaliwa mmoja na baba yake, lakini pia ana ndugu yake ambaye ni mdogo wake wa kiume, huyo ni mtoto wa babake mdogo, lakini pia mzazi wake wa kiume, kwa sababu taarifa hizi za msiba zinatokea alikuwa yupo Bagamoyo njia kwenda kuelekea Tanga. Kwa tulimpa taarifa, alikuja siku ile ile ya tukio. Kwa hiyo tuko naye hapa, ingaje kwa sasa hayupo hapa, yeye ndo anakuja na gari ya maiti ambayo ametoka hospitali. Kwa hiyo tuko nao ndugu zake. Lakini pia kuna majirani wengi wa hilo eneo ambapo walikuwa wanaishi. Umeona, kuna majirani wengine kama dada wa Iyali na mama Iyali, wakati anapata zake elimu walikuwa pia wanaishi naye karibu. Kwa hiyo alikuwa kama ni ndugu wa Iyali tunaita. Wapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.